Anaitwa Alicia Kanini, msichana fulani hivi mrembo kutoka 254 ambaye amegonga vichwa vya entertainment pale mjini Kenya, Nairobi kwa ujumla, na vijana wa vizazi vya sasa ambao wanapenda sana vitu ambavyo huyu msichana yavifanya, wengi wao na kadhaa wameweza kumkashifu mitandaoni, na yeye mwenyewe basi akajitokeza na kujitetea.
Sasa unakuja kuni blame kitu wewe ulienda ukafanya, wewe ulienda ukatafuta uka watch. Mimi video ilipelekwa mali, ilipelekwa sijui ni kwa channel ama ni group, ni sijui ni ma groups za Telegram, ikapostiwa huko. For those people who are interested to watch, walienda wakawatch. Sasa mimi unaanza kuja kunikuja hapo, unaanza kunipatia ma advices zako za nini? Juu nimekwambia I want your advices. No. And by the way, that was meant for those people wenye wako na fetish ya dirty shoes. Msiniletee by the way.
Ni majonzi makubwa sana na ni huzuni na ni aibu pia sisi kama watu kutoka Afrika kwa ujumla, vitu ambavyo tumezoea vifanywe na wazungu ama vitu ambavyo tumezoea vifanywe na watu kutoka kule uzunguni, ndio vitu ambavyo sahihi Afrika vinaweza kusambaa kwa wingi na kwa wepesi haraka sana kila mahali, in a way that kila mtu sahihi yaweza kuvitazama kwenye jicho la wazi, jicho la utupu kabisa.
Msiniletee. How is your mom? My mom is okay. Wako, wako, wako. Why are you still staying in Kenya? Aya, sijama Kenya. Kwani.
Sasa bana, huyu msichana ameweza kujitetea na jambo moja of which kiukweli kabisa ile reality si kwamba eti namtetea, lakini nataka tuongee tu ile reality. Msichana amesema wazi ya kwamba sio yeye anajirekodi, anachukua ile video anaituma kwenye simu yako wewe ambaye unamkashifu. Japo wewe ambaye unamkashifu utasikia kelele mtaani ama utasikia kelele mtandaoni ya kwamba kuna msichana ambaye amefanya ABCD, na kwa sababu ya ile halma yako ama kwa sababu ya ile matamanio yako ya kutazama uchi, wewe mwenyewe unatafuta ile video kwa udi na uvumba. Wewe mwenyewe utatumiwa link, uta make sure ya kwamba umepata mpaka data kama hauna data, uta make sure umeenda mahali ambapo kuna strong wifi kama hauna wifi, uta make sure ya kwamba umejificha ili watu wengine wasione hizo video za utupu. Yani utafanya gharama zozote wewe ambazo zitakuchukua ili mradi uangalie hiyo video ambayo yeye ameiweka ama yeye aliifanya mahali kwengine na mtu mwingine akaiba akaiweka sehemu ambayo wewe umeambiwa uitafute huko hiyo video ukaipate. Sasa mwenyewe amekuja amejiuliza, ama mwenyewe amekuja amesema hivi, yeye anafanya hizo video ili aweze kulipwa, ama yeye anafanya hizo video kwa sababu ni biashara yake ambayo ifanya ya kumpa kipato, of which mimi na wewe na wengine wengine wengi najua wazi kabisa 100% ya kwamba hatuwezi kubaliana na hiyo biashara ambayo msichana yaifanya. Hiyo biashara ambayo yaifanya ni biashara ambayo sio halali, na ni biashara ambayo ni ya kipuzi, na ni biashara ambayo inafaa ikekemewe sana na kila mtu, yani ikashifiwe na isambaratishwe isiweze kuendelea kabisa kabisa kabisa. Lakini pia hivyo hivyo lazima mimi na wewe tujitahidi kuwa na ile nitasema respect, sisi wenyewe tujiheshimu in a way that mtu akikutumia picha ama akikutumia link ama akikwambia, "My friend, umeona video ya Alicia Kanini? Alicia Kanini amefanya so and so and so," wewe instead ukaushe in a way that shida zake, maisha yake na Mungu wake mwenyewe atajipanga siku ya Kiyama. Unajua ile mwache. Kama una uwezo wa kumadvise hata before uone hiyo video, approach this lady, go to her, mwambie nimesikia kuna video iko hivi na hivi na hivi, please do this and this, kama unajisikia kumadvise, kwa sababu mwenyewe amesema hahitaji advice ya mtu yoyote yule, she doesn't want any advice from anyone, na akasisitiza kwamba wazazi wake wako hai na wazazi wake hawamuadvise na chochote wala lolote lile. Last time I saw the brother of this nigga, this lady alijitokeza na kusema ya kwamba amemkataa, of which tunaambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba tusikate ukoo kabisa, hata kama ndugu yako yafanya mabaya kiasi gani, tafuta njia ya kumrekebisha, lakini sio kumkataa ama kumtenga kwenye family. Lazima mtafute njia ya kumrekebisha. Huyu angekuwa dadangu nafikiri ningemfunga ndani ya nyumba na nikampokonya mpaka simu, nikamkatia wifi, nikamkatia internet, nikaona kama atajirekodi wapi, kama nikufanyia vituko avifanye ndani ya nyumba. Of which yes, kwa kulingana wale ambao wameona hiyo video wanasema msichana alifanya vituko mpaka kujitoa kinyesi ya sehemu zake za sehemu ya pili, that is sim2, na kuweza kujitia mkono kwenye sehemu yake ya mbele ambayo yeye mwenyewe ni sehemu ambayo yafaa atumike. Yani subhanallah, wallahi ni mtihani. I'm trying to explain about this video ambayo nilielezewa because mimi nilikata kuiona, nilifanya kuelezewa And I decided not to see that video. Nilisema sitaijisumbua kutafuta hiyo video kwa sababu there's no way that mimi nataka kutafuta hiyo video nitafute kwa udi na uvumba mpaka nipate, alafu mwisho wa siku niseme Alicia Kanini jifundisha adabu, oh wewe kuwa immature wewe. First, swali la kwanza litakuja, kwa nini nimetafuta hiyo video? Ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi mpaka nitafute hiyo video? Nilikuwa nataka nini? Why don't I, nikishasikia mtu akisema kuna video Kanini amefanya hivi na hivi na hivi, mbona nisinyamazie na niseme shida zake? Mbona nijaribu kutafuta hiyo video kwa udi na uvumba? Lazima lazima niione. Why? In a way that paka sahii, acha na mastori ya Alicia Kanini, hata kuanikana, hawa watu ambao wanaanikana, these ladies ambao sana sana wanatoka Uarabuni, wenye wanaanikwa wanaume wao, wanaanika wanawake wao. Utapata mtu ametoa video ama amepiga video ama amerekodi video mtu mwingine, utasikia vizuri wewe, msichana so and so ameanikwa. Na wewe pia, kwa sababu sijui niseme ni umbea ama sijui niseme nini, utasema nitumie hiyo video. Kwa hizo comments, just go to those comments, utasikia nitumie, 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 nitumie. Na huyu ambaye amesema nitumie hiyo video, after kuwa ashatumiwa, utamwona yaanza kulalamika, yasema tabia gani sasa hii, vitu gani yatuonyesha huyu, vitu gani hao vyafanya kwenye mitandao, wakati wewe mwenyewe ndio umeitafuta hiyo video kwenye mitandao ili uipate, because kwenye mitandao kuna vitu vingi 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 sana. Astaghfirullah, mpaka kuna wengine wanatukana Mwenyezi Mungu hadharani, hadharani wanatukana Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu wewe una lazima uone hivyo vitu. Kuna watu mpaka wanafanya ngono na nyoka. Yes, there are those videos ambazo zilisambazwa, nyoka na binadamu, mtu binadamu mwanamume anamuingililia nyoka akisema anaingilia kama mke wake. Tumefika hapa, fikiri dunia imefika wapi? Madogi wanaekewa warambe sijui kasusu cha mwanamke, binadamu na akili zake, adabu zake, lakini anaekea dogi hiyo kitu. Mpaka unajiuliza, hata kama ni pesa unatafuta, hata kama ni pesa umekosa, hata kama ni umaskini kiasi gani, does it mean that's what you're supposed to do ndio upate pesa? Kuna vitu vingapi hapa duniani vya kufanya ambavyo wewe vinaweza vikakupa pesa, ama wewe vinaweza vikakusaidia wewe ukatoka kwenye maisha yako uchochole? Na hata kama hutatoka kwenye maisha yako uchochole, does it mean ya kwamba ufanye vituko ili mradi upate pesa? Ama ndio wale ambao wanasema mimi niko radhi nifanye chochote hapa duniani ili mradi nipate pesa. Hicho chochote ambacho nakifanya wewe, wenzako wanakifanya na wafurahii, doesn't mean mtu ukimwona yuko nje anapeleka ma Land Rover, ma Land Cruiser huko nje, ukamsifia ukadhani kama yeye anaishi maisha ya raha. My friend, let me tell you Maina, these people are really suffering when they are in the private area themselves. Hawa watu ni watu ambao hata usingizi sometime wanakosa kulala. Kwa sababu gani? Vile vitu ambavyo vinawasumbua usiku wakiwa peke yao, ama vile vitu ambavyo vinawasumbua sometime wakiwa peke yao. And that's why unaona watu kama hawa ni ngumu sana kuwa na relationship ya partner ambayo ni kama official marriage yao wenyewe waishi kwa ishi kule ndani, kwa sababu kuna siri nyingi sana ambazo yeye mwenyewe ameziweka, ambazo ameambiwa asizifichue, na endapo ameambiwa akizifichua, basi maybe itakuwa mwisho wa maisha yake, ama mwisho wa maisha ya wazazi wake, ama mwisho wa mtu anayempenda sana yeye mwenyewe. So tusitamani utajiri wa kule nje, na tusijilazimishe kufanya vituko ili mradi tupate ule utajiri ambao wengine wako nao. Tushukuru na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametupa, na kama huna, ipo siku Mwenyezi Mungu atakupa. Make sure that wewe unamwomba Mwenyezi Mungu kila siku, unamlilia. I'm very much sure kama kile ambacho uko nacho Mwenyezi Mungu akiona unastahili kupata zaidi atakupa, na kama anaona haustahili kupata zaidi atakushukuru, yani atakuacha ushukuru na kile kile ambacho amekupea. That's why we are advised a lot of time ya kwamba tushukuru kwa kile kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu anatupa, kwa sababu anasema unachokikataa wewe mwenzako kinamnyima usingizi, na yule ambaye hana kabisa saiki vile anavyolalamika, labda hata kulalamika kwake ni kuchache. Wewe ambaye uko nacho na vile unavyolalamika ndio unalalamika sana zaidi ya yule ambaye kule hana lolote. Kuna watu ambao mpaka kupata mili moja ya chakula kwa siku ni ngumu. Wewe ambao unapata mili mbili ama mili moja kwa siku unaona kabisa kama Mwenyezi Mungu amekutenga. There's a certain song ambayo nilisikia na hii nitaigusia, japo watu wengi sana najua ambao wanawasifia watu ambao wanajiita kutoka Tanzania, ambao one of the singer alifariki na wakawa wanaimba nyimbo kama ya maombolezi, na akawa ile nyimbo ina sound kabe kama wanamuuliza Mungu why, in a way that you are judging God. Why God did you do this? Why God did you take this one? Sasa Mungu akitokea leo akikuuliza ulikuwa unataka nisimchukue huyu, unataka nimchukue nani? Utajibu nini?
Kuna vitu tunakashifu na kuna vitu tunakufuru. Kuna vitu tunafanya hapa duniani kiukweli kabisa 100% tunakufuru, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafaa kumpangia Mwenyezi Mungu. That is one. Second, Mwenyezi Mungu anafanya kitu kwa mapenzi yake, kwa kupenda kwake, na ana sababu ya kwa nini amefanya hilo jambo. Ndio maana twashauriwa na kuhimizwa ya kwamba shukuru kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuandalia, kwa sababu haujui asingekuandalia hilo jambo kungekuwaje huko mbele, kwa sababu wengine saa hii mpaka miguu miwili wamenyimwa, amepewa mguu mmoja ama hakupewa hata mguu mmoja. Sasa wewe ukisema kwa nini Mwenyezi Mungu umemchukua mapema, ama kwa nini Mwenyezi Mungu umemchukua huyu, kwa nini Mwenyezi Mungu umefanya hivi? Je, Mwenyezi Mungu akikutokea akikuuliza ulikuwa unataka nisimchukue huyu, wataka nimchukue nani? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu? Guys, let's try as much as possible to appreciate on what we have, na tusilazimishe kupata vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu. It is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.